Damu.
Mm.
Nakuwa nasemea moyoni, hivi kweli nimeua mama?
Okay.
Siamini amini ninachokifanya na mimi, ila moyoni labda nikasema basi bana.
Okay. Mm. Mm.
Kweli nilipopita siku mbili nikaambiwa, bwana, sehemu fulani kuna mtu amefariki.
Yeah.
Umeona?
Ndio.
Mama yako fulani amefanyaje?
Mm.
Amefariki. Sasa mimi huku taarifa si nilikuwa naijua.
Ndio.
Kwa hiyo mganga hapo huo muda akanipa vidawa, akaniogesha madawa.
Yeah.
Alafu ilipofika usiku akanipika kwenye nani, akaniweka kwenye, alikuwa na lichungu likubwa la hivi, lichungu likubwa kabisa.
Yeah.
Akafika akanifanyaje, akaniambia ingia kwenye hichi chungu.
Okay.
Nilivyoingia kwenye kile chungu akamiminamo maji.
Okay.
Alivyomiminamo maji akawekamo kuna dawa akawa ananizungushia hivi, akanifunika lishuka likubwa, akanifunikiamo hivi.
Okay. Yeah.
Nikakamo masaa hayo mawili kwenye kile chungu.
Mawili. Okay.
Kwa baadaye nikaja nikatokamo.
Mm.
Nilivyokuja kutokamo akaniambia sasa nenda nyumbani kusudi ukasikilize msiba.
Mm. Ah, sawa.
Ukishakamilisha tu alafu urudi.
Yeah. Urudi.
Urudi mara ya mwisho nije nikukamilishie, nikuelekeze kabisa na pa kwenda kuishi.
Yeah. Sawa.
Umenielewa?
Aha.
Na pa kwenda kuishi.
Kuishi. Yeah.
Umeona, sio kwamba tu ni popote pale utaenda kufanyaje.
Ndio. Kuishi.
Nakupangia na ninakupa masharti maalum.
Sawa. Sawa.
Umeelewa?
Eh.
Nikasema haina tatizo. Nikarudi nyumbani bwana. Kufika tu nyumbani nikakuta msiba.
Uliukuta? Aha.
Kwamba mama amefanyaje? Amefariki.
Eh.
Kweli tukachukua pale tukazika. Kwa macho ya watu kweli wanaona ni msiba.
Msiba kweli.
Ila sasa mimi moyoni mwangu ndio najua tu nakuwa tu anasema Waswahili kwamba unaangalizia pembeni pembeni tu na vile vichozi labda vya kinafiki kusudi mwingine mbona wewe hata kachozi hamna, ila najua nilichokifanya.
Mm. Ah, okay. Ah, sawa.
Kwa hiyo siku akaenda wakazika, tukamaliza kama siku tatu, siku ya nne, siku ya tano ndio nikaenda kwa yule mganga.
Mm. Yeah. Mm.
Nilivyoenda kwa yule mganga
Yeah.
nilishtukizia tu
Yeah.
akanipa dawa chupa kama tano.
Chupa tano. Okay.
Alivyonipa zile chupa tano akaniambiaje, hizi chupa unaziona hizi chupa hizi uweke kwenye begi.
Mm. Sawa.
Yaani ukishaziweka kwenye begi hizi chupa, ili begi usio unalifungua ovyo ovyo.
Sawa.
Yaani ukipata shida yoyote au ukihisi kwamba hivi nina shida ya kujenga hata nyumba au na shida ya kununua hata gari, yaani ukiwaza kitu njoo ufungue kwenye hili begi, utakutamo tu hela zimo tu humo, yani nafika tu nafungua tu begi nikuchukua tu hela.
Mm. Mm. Ah.
Yaani lile begi haliishiwi pesa.
Ah, sawa.
Umenielewa hapo?
Sawa sawa.
Basi kweli nilivyochukua, jamaa alichoniambia, hizi hela uchukue kwanza uende ukanunue nini?
Mm. Mm.
Ukanunue kiwanja sehemu fulani.
Okay. Mm.
Alafu ufanyeje?
Yeah.
Ujenge vyumba vingapi? Vinne.
Vinne.
Kimoja utakaa wewe,
Mm.
kimoja atakaa mama yako huyu.
Okay.
Umenielewa?
Mm.
Alafu hivi viwili ni vya mambo yako binafsi sasa.
Sawa.
Umenielewa hapo?
Mm.
Nikasema haina tatizo. Kweli nilifika ni babu, yani hata kiwanja chenyewe, yani unafika tu ni chapu tu, kiwanja umeshapata, hauna jasho wala nini. Yani unaona tu mtu tu anakufuata tu hivi bana, na kiwanja hichi hapa bana.
Washatengeneza mazingira wenyewe. Okay.
Unaona unampa tu hela. Unaona chapu tu kujengewa tu, yani babu bana, mambo ya shetani ni shetani tu. Yani nyumba imeshaisha.
Okay.
Ndani ya wiki mbili, wiki ya tatu nyumba ikaisha, ikapiga bati.
Mm.
Yani mpaka mtu akawa anashangaa, huyo kijana.
Mm.
Yani nyumba inaenda chap chapu.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Basi huo huo muda sasa kameweza kujenga, kapiga lipu fresh.
Yeah.
Nikarudi bana.
Sawa.
Nilivyorudi kulikuwa na sehemu niliteua kichumba kimoja hivi.
Mm.
Kile kichumba nilivyokiteua ndio nikamchukua sasa yule mamangu, tayari ameshakuwa zezeta.
Mm.
Yani hajui kinachofanyika pale.
Ah, sawa.
Sawa.
Anatoa maudenda tu mdomoni tu hivi.
Okay.
Anamwagika tu hivi maudenda hivi.
Mm.
Sasa mle kwenye kale kachumba ndio nikafanyaje? Nikatandika kitambaa chekundu, yale ya mazulia yapo, mazulia yale mekundu yale.
Yeah.
Nikatandika mle ndani vizuri. Nilipomaliza kutandika vizuri, nikachukua na nanili lile begi.
Yeah.
Lile begi la nanili la vile vitu vyangu vile vichupa nilivyopewa.
Yeah.
Ndio nikaliweka mle. Kwa hiyo mamangu ndo akawa anaishi mle na lile begi.
Ah, okay.
Alafu huku nje nikaweka kufuli kubwa sana.
Mm.
Kubwa sana kufuli.
Okay.
Umenielewa hapo?
Nakuelewa.
Sasa bwana, masharti niliyopewa na yule jamaa kuhusu jinsi ya kuwa nazitumia zile pesa.
Ndio. Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Kwanza ninaambiaje, cha kwanza,
Mm.
unaziona hizi hela nakupa masharti.
Okay.
Usiziharibu haribu kwanza. Cha kwanza,
Mm.
uone napenda uwe ni mtu wa kula kula tu.
Okay. Okay.
Kula kula tu. Usivae vizuri.
Okay. Usipendeze.
Usipendeze.
Yeah.
Yaani wewe unavaa tu vinguo vya kawaida kawaida tu, vichafu vichafu.
Sawa.
Sio safi.
Okay.
Akaniambia na viatu usivae.
Mhm.
Yaani wewe mtu tu ni wa sendo sendo, ndala ndala.
Yeah.
Basi.
Mm.
Usichukue mke wa mtu.
Mm.
Mbona masharti niliyopewa hayo?
Usichukue mke wa mtu.
Usichukue mke wa mtu.
Ehe.
Umeona?
Ndio.
Na wala usitamani kabisa mwanamke yoyote yule ambaye ni mke wa mtu.
Yeah. Sawa.
Wewe chukua tu hawa wengine wengine.
Ehe.
Na ukipata mwanamke yoyote yule usije ukamlaze humu ndani.
Kuna hiyo nyumba.
Kwenye hiyo nyumba usimlaze.
Okay. Sawa. Mhm. Mm.
Njombe, yale masharti kweli yalikuwa ni mepesi kwangu.
Eh. Ehe.
Lakini
Eh.
kwenye mke wa mtu pale,
Eh.
pale ndo niligonga mwamba.
Kuna mke wa mtu.
Sababu wanawake walikuwa hivi wengi, yani tena yani hivi, yani ndio anakufuata sasa wazuri.
Wengi.
Mke wa mtu mwingine hadi anakutamani tu.
Okay. Eh.
Mwingine anakuambia vipi? Mbona mimi unipendagi?
Mhm.
Si anaona na hela.
Okay. Ah.
Na nyumba nimejenga chapu chapu.
Eh.
Naone tayari nimeshachukua na kausafiri.
Mm.
Nikachukua pikipiki moja.
Eh.
Sijakaa sawa nikafikisha pikipiki 4.
Mm.
Mpaka watu wakawa wanasema, mbona huyu kijana huyu, mbona yani mtu anaguna tu.
Okay.
Haelewi. Wengine wakawa wanasema, labda huko alikotoka kwao labda ni matajiri. Umeona?
Na hapo ni mji mwingine huo.
Huu ni mji mwingine kabisa niliokuwa nimeenda, kile kijiji kingine kabisa.
Umehama kule. Yeah. Okay. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa nikasema basi sasa hapa haya ndio maisha.
Okay.
Mziki mzuri ndani.
Mm.
Kamziki ka kawaida tu, TV.
Okay.
Sijakaa sawa, jamaa mmoja akaja, bana kijana, nina gari nauza.
Yeah.
Nikamuuliza shilingi ngapi, akaniambia ukinipa mimi milioni 10 na kuachia.
Mm.
Bro, hela sio shida.
Yeah.
Bro, hela sio shida.
Zilikuwepo.
Bro, yani ni hivi, nikifika kwanza kwenye ule mlango wangu pale, kwenye mlango tu mle nilimomweka mama,
Mm. Mm. Yeah.
nikiugusa tu hivi ule mlango hivi pop,
Mm.
hela zinatoka tu zenyewe hivi, zinamwagika hivi, zinapita tu chini ya mlango zinamwagika hivi hivi,
Ah. Kwa pesa zinakujua.
zinanijua.
Ah, sawa.
Umeona? Yani zinapita tu chini ya mlango hivi, yani mimi tu nikuchukua.
Mm. Eh.
Ila sharti lingine sasa nililopewa,
Eh.
usilale kwenye chumba chako, wewe unalala humo humo na mama yako.
Eh. Aha.
Wewe unalala na nani?
Mm.
Na mama yako humo humo.
Okay.
Yaani ukiwa unalala naye mama yako humo, ndio unadumisha sasa mambo yako yaende vizuri.
Mm. Haya, fedha. Unatimiza sharti.
Nitimize sasa sharti.
Okay.
Bro, sasa nikawa napiga hesabu tena, nakuwa nalala naye.
Mm. Eh.
Umeona?
Eh.
Nikachukulia tu simple bana, mimi ngoja nikomae tu sababu mimi ndio nimependa.
Eh.
Umeona hapo?
Aha.
Kweli ikifika usiku bro, nafika nalala mle ndani.
Okay.
Umeona?
Mm.
Namkumbatia.
Sawa.
Nampiga denda,
Okay.
nambusu. Ndio masharti niliyopewa.
Eh.
Umeona?
Mm.
Na kweli nikawa nafanya hivyo.
Okay.
Na ukiamka asubuhi unarudisha vizuri mlango,
Mm.
unafanya mambo yako.
Okay.
Blaza, nilikuwa sina raha.
Hauna raha
Raha ilikuwa haipo kabisa.
japo pesa zipo.
Japo pesa zipo.
Mm.
Huo muda naambiwa usitembee na mke wa mtu.
Mm.
Usitafute mwanamke yoyote ili ukamlete humu ndani.
Okay.
Na unavyojua bro, raha ya hapa duniani bila kuwa na mke.
Mm. Eh.
Hata kama wanasema sasa hivi mchepuko, hata kama mchepuko tu.
Eh.
Raha gani sasa?
Okay.
Umeona?
Mm.
Na naambiwa kwamba hata ukipata kama mwanamke kokote ambaye sio mke wa mtu, malizana naye wapi?
Mm.
Huko huko, usimlete humu ndani. Yaani ukishafika hapa nyumbani kwako, kazi yako kubwa usiku ni kulala na mama yako kwenye chumba chake.
Ah, okay.
Unaona sharti zito niliyopewa bro.
Ndio.
Sasa mimi nikawa na raha, nikawa nashindwa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Wanakuja wanawake wanakuambia bwana, si unioe mimi. Huyu anakuja nioe basi mimi.
Ah,
Yaani nyumba yote hii unakaa mwenyewe tu.
okay.
Unaona?
Mm.
Zile pikipiki nikatafuta watu wakawa wanapiga bodaboda.
Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Hela zikawa nyingi bro. Yule jamaa mwenye gari alivyokuja akaniambia mimi nipe hiyo hela.
Eh. Mm.
Bro, nilikuwa sijui kuendesha gari bro.
Ah, okay.
Gari nilijifunza siku mbili.
Mm.
Ambapo mimi sikuelewa kabisa hivi nimejuajuaje hii gari siku mbili tu.
Mm.
Nilitafuta mtu akanionyesha siku ya kwanza, siku ya pili nikaanza kuendesha gari bwana.
Mm.
Huo muda sasa na mimi
Ni siku ya pili unamaanisha ni siku ya pili au ulikuwa na mtu pembeni pia wa kukusaidia na kukuangalizia nini?
kulikuwa na nilivyopata ile gari, yani yule yule aliyeniuzia ndio akanifunza huyo huyo.
Eh. Eh. Ah, kwa hiyo ulikuwa naye muda mrefu.
Kwa hiyo bana unakuwa unafanya hivi, unafanya hivi.
Ah, sawa.
Umeona?
Mm.
Sasa sijui kupitia na ile mambo ya kimashetani shetani na yenyewe yanakuongoza. Sikuchelewa bro.
Ah, sawa.
Unaona? Unaona eti wengine mpaka wanaenda kusomea kwanza chuo wapi nini. Yaani ukipitia mazingira yale ya shortcut, kila kitu kinakuwa ni shortcut.
Eh. Mm. Ah, sawa.
Umeelewa hapo?
Sawa.
Bro, nilichokuja kuharibu.
Mm.
Siku moja
Mm.
nikawa nimeondoka.
Okay.
Nikawa nimeenda misere tu.
Mm.
Kumbe amekuja yule mwendesha bodaboda yule mmoja.
Okay.
Sipo. Alivyo
Mwendesha bodaboda wako alifika nyumbani?
nyumbani pale.
Okay.
Akanikuta sipo.
Mm.
Sasa akanisubiri.
Okay.
Alivyonisubiri nikarudi kama kwenye saa 4 hivi usiku.
Eh.
Umeona?
Mm.
Kufika kwenye saa 4 hivi usiku, akafika akanipa posho ya bodaboda.
Mm.
Alivyonipa akaniambiaje? Nikamwambiaje? Kwa hiyo unaondoka sasa hivi? Nikasema eh. Nikamwambia lala tu humu.
Yeah.
Yule jamaa bwana alilala.
Mm.
Kumbe nimekosea ile kumwambia alale mle.
Okay. Ah,
Nilipoamka asubuhi, yule wa bodaboda nikawa nimemwacha wapi? Pale nyumbani.
sawa.
Alikuwa hajaondoka.
Okay.
Kumbe yule wa bodaboda amekuja, akafika mpaka akasimama kwenye ule mlango ambamo yumo mamangu mle.
Yeah.
Sababu yeye wa bodaboda si nilimwacha usiku, mimi nikaenda kulala mle.
Ah, okay. Okay.
Kumbe yule wa bodaboda bwana sijui alininyemelea, akaangalia akaniona nimeingia mle, nikalala mle.
Mm. Yeah. Mm.
Nikaamka asubuhi nikatokamo, nikafunga mlango.
Yeah.
Nikawa nimeenda sehemu tu sio mbali sana na mazingira ya pale nyumbani.
Eh.
Yule wa bodaboda nikamwacha pale, kumbe yule jamaa bana amefika akachungulia mle.
Ah.
Alivyochungulia hivi
Mm.
kwa chini, akawa anaona kama hela hivi.
Mm. Okay.
Mara hapo hela hivi ziko kwa chini hivi.
Mm. Mm.
Sasa akawa anafanya hivi, anavuta.
Anavuta. Mm. Mm.
Hasa jinsi anavyovuta hivi, zinatokako tu, zinatokako tu, zinatokako tu, zinatokako tu, zinatokako tu.
Mm. Mm.
Muone mpaka yeye mwenyewe akaogopa.
Eh.
Akasema, wewe, humu kuna kitu humu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Alafu huo muda sasa mamangu sasa alikuwa anakuwa na kama vile anaongea ongea peke yake peke yake, maudenda denda anatoka, anakuwa he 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 he, sababu nilikuwa nimeshamfanya kuwa zezeta kabisa.
Mm. Okay.
Mamangu mzazi nilimfanya zezeta kabisa.
Sawa. Okay.
Bro.
Bro, siku za kuteleza waga ni chache.
Mm. Mm. Mm.
Yule mwendesha bodaboda kumbe ajaenda kuyatangaza bana kwa yule jamaa kuna chumba anachoishi yeye.
Mm.
Yaani hela nilipitisha mkono yule jamaa, hela zinatoka moto hivi haziishi, mpaka nikaogopa nikakimbia hapo.
Ah, okay.
Umeona?
Anamwambia wenzie.
Anawaambia watu sasa.
Eh.
Muone.
Mm.
Watu wakasema hivi ni kweli eh.
Mhm. Eh.
Bana, watu hawakuamini kinachoendelea. Maisha yangu yakaendelea kama kawaida. Lakini raha sina kabisa.
Sawa.
Kuoa nimekatazwa. Niwe nalala na mamangu kila siku.
Eh.
Kila siku. Muone. Sababu umeona? Sasa alipofika pale yule jamaa wa bodaboda akaenda kuambia watu, sasa kuambia watu, babu si ndio nikawa nimeharibu.
Okay.
Ndio nilivyoharibu. Bwana. Nikaja kushtukizia tu bana, yule mganga akaja, yani sikujua yule mganga katoka wapi.
Eh.
Ananiambia mbona umeharibu sasa? Mbona umeharibu?
Okay.
Nikasema mbona mimi sijaharibu, nani aliyelala humu ndani? Akasema alilala jamaa yangu, hema sharti yangu mimi na wewe. Kwani tulielewanaje? Tayari umeharibu. Kwa hiyo sasa wewe kuanzia leo kila kitu,
Vitu vyake vinarudi.
vitu vyote vinarudi.
Okay.
Bro, nilijua kwamba hivi labda ni masiara aisee.
Eh.
Umeona?
Aha.
Naona sasa mganga alivyokuja akaniambia bana, sasa hivi umeshaharibu kila kitu. Kwa hiyo hapa kinacho adhabu ninayokupa wewe sasa, huyu mama yako utajua sehemu wewe mwenyewe ya kufanyaje, ya kumpeleka au
Eh. Eh. Aha.
naone.
Kwa akakuachia.
Sasa akawa ameniachia, akawa amefanyaje, akawa ameondoka.
Mali kila kitu kimeisha.
Mali kila kitu vimeisha vyote, na wala hata sikujua kwamba hivi vimeshaishaje.
Eh.
Umeona?
Eh.
Basi sasa nikapiga hesabu hapa, sasa nitafanyaje?
Eh.
Na kila jinsi ninavyoishi tokea hiyo siku, mama anakuwa ananitokea.
Eh. Eh.
Na kwenye ile nyumba kweli nilikimbia.
Eh.
Nilivyotoka kwenye ile nyumba nikasema nikimbie niondoke, ila kila kule ninakoenda mama ananifuata.
Mm. Anakufuata.
Kila ninakoenda mama ananifuata.
Ehe. Eh.
Naona hiyo hali nimehangaika sana.
Anakufuata vipi yani?
Yaani unaweza ukawa unasema kwamba hivi labda ngoja nitoke labda hata huu mkoa niende hata mkoa mwingine, lakini unavyoondoka ukifika kule unashangaa unamuona anakufuata tu.
Eh. Eh. Aha.
Unaona, unaweza ukasema kwamba labda hata nimkimbie, miguu hii ya kawaida tu inakimbia tu hivi, lakini ukiangalia unamuona naye anakukimbilia,
Ukimbie hii miguu yani ukihivi speed eh. Eh. Ah, naye anakukimbilia.
ananikimbilia, ananifuata.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikawa nimehangaika sana hiyo hali, nimeenda nayo hiyo hali. Ila hata watu wengine wanaweza wakawa hadi wananiangalia kwa jinsi ninavyokuwa ninafanyaje naishi. Naona au wana jinsi watu wanavyokuwa wananiona.
Eh.
Saa zingine mwingine anaweza akaniona kama hivi nakimbia, hajui ninachokimbilia ni nini.
Eh.
Umeona?
Mm.
Na unavyokimbia hata useme ukajifiche, hata ukalale wapi, mamangu ananifuata tu.
Eh.
Umeona?
Na kwa mfano kwenye kukimbia pale, tunajua wanawake waga hawawezi kukimbia. Hata kukimbia mara nyingi wanakimbia ile kawaida. Kwako ilikuwaje? Yaani kwa huyo mama ukikimbia na unajaribu kukimbia zile mbinu za spidi kabisa na unamwona, kwa sababu mwanamke akikimbia kama sio mwanariadha au kawaida kawaida, yani mama zetu wengi hawezi wakakimbia sana. Wewe sasa kwa mfano ukikimbia kawaida ile spidi ile, na yeye unamwona vile vile ana spidi hiyo hiyo au anakuwaje?
Bana,
Mm.
yani unaweza ukakimbia, unakimbia kabisa jinsi unavyojua mtu anavyokimbia.
Eh. Eh.
Na unaweza ukakimbia kweli ukaona kama vile umemwacha.
Eh.
Lakini ukishakimbia ukafika sehemu labda ukachoka, ukapumzika, unamwona na yeye huyo hapo.
Eh. Eh. I see. Kwa hiyo akifika anakuwaje sana? Kuangalia tu au inakuwaje?
Anakuangalia tu, anakuwa anachekacheka, maudenda kama kawaida vile vile nilivyokuwa nimemfanya ile mwanzo, yanakuwa yanatoka tu maudenda.
Eh. Eh. Okay.
Anacheka cheka tu, yani ile kama vile ile kama kishetani shetani vile nilivyomfanya. Umeona? Basi nimeishi nayo maisha kweli, nimehangaika nayo sana kwa muda mrefu. Ikafika hatua nikasema labda ngoja tena nijaribu kurudi kwa mganga. Umeona? Nikawa nimeenda sehemu moja Tabora. Nilipofika pale Tabora nikajaribu kuongea ongea na watu pale, na jamaa mmoja akaniambia kuna mganga yupo, naona ni mzuri, anaweza akakusaidia tatizo lako ulilonalo, ila hajui kwamba ni tatizo gani nililonalo mimi.
Au kumwambia.
Sikumwambia, bali tu nilimwambia hivi, bwana, mimi na shida na mganga, nataka vidawa vya kufanyaje, vya kufanya fanyia biashara. Umeona? Ndio akaniambia bane, wapo, umeona, watakusaidia. Kweli nikawa nimefika mpaka kwa yule mganga. Yule mganga nilipofika nikawa nimemuelezea, akaniambia ni kweli we mama yako ndio umemuua tena kupitia mkono wako, we mwenyewe ndio umemfanya hivyo hivyo, amekuwa zezeta zezeta. Umeona? Lakini ile kumfanya zezeta zezeta mama yako, wewe ulikuwa unataka nifanyeje au nimfanyeje? Alichoniambia yule mganga, mimi nikamwambiaje, mimi nilikuwa nataka hii hali nisiwe nayo, nirudi kwenye hali yangu ile ya kawaida tu ile ya zamani. Sababu hata nilivyokuja kufika kumfanya hivi mama yangu, kitendo nilichokuwa nimekifanya na mali nilizokuwa nimezipata bado nikaharibu. Naona. Kwa hiyo jinsi sasa ya kuepuka na hili janga limeshanishinda.
Sawa.
Umeona, nimeshahangaika muda mrefu. Umeona. Alichoniambia yeye mganga akaniambiaje, mimi nitakusaidia. Naona akaniambia sasa na wewe utanilipaje? Umeona?
Ndio.
Nikamwambia mimi ukinisaidia hili tatizo, nikawa na maisha yangu tu ya kawaida, mimi nitaishi hata hapa hapa kwako hata kwa muda mrefu, bali nitakuwa hata nafanya kazi yoyote ile, niko hapa hapa kwako, nitakulipa ili kusudi nirudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Sawa. Sawa.
Naone. Ndio akaniambia sasa cha kufanya hapa Tabora kunatakiwa ufanyeje, utafute chumba hata kama ni gesti, ufanyeje, ufikie mle, alafu nitakupa dawa moja ambayo hiyo dawa ukishafika mle kwenye ile gesti, chumba utakachokaa umalizemo kama ni siku 2 au siku 3. Umeona? Hii dawa utafika uimwage mle ndani, halafu ukimaliza siku 3 uondokemo kwenye hiyo nyumba.
Kwenye hiyo nyumba.
Kweli bana, nikawa nimekubali. Basi ile kukubali, yule mganga kweli alinionyesha, nikawa nimeenda kwenye ile gesti, nilikuwa na vihela kidogo, nikalipia siku 3. Nikawa nimelipia mle. Akaniambia kwamba ukishamaliza kulipia tu, sababu mama yako hata mpaka sasa hivi huyu hapo. Unaona? Na kweli mganga mwenyewe ananiambia mama yako huyu hapo anakufuata. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo cha kufanya ufanye hivi, ufike uingie mle gesti. Ukishafika mle gesti, ukishalipia tu, ukiingia, nitakupa dawa ya kumwaga wapi? Kwenye mlango pale. Ukishaingia mle, unamwaga ile dawa pale mlangoni, alafu mle ndani kwenye gesti sasa kuna vitu fulani utaviweka mle ndani ili kusudi kusudi kama ukishalala usiku, akija tu mama yako, naona akishakuja, akiingia tu ile ndani, akiingia kukufuata mle ndani, hatatoka tena,
Kuna hiyo guest. Atakaa humo?
atakaa humo humo.
Ndio.
Naona hiyo, yani maisha yake yote.
Sawa.
Ina maana sasa watu ndio hapo sasa utakuwa umefanyaje? Umejiokoa kwa hivyo. Ila bila ya hivyo, ndugu yangu, sina ujanja wa kukusaidia.
Sawa.
Akasema mzee, tashukuru. Unaona? Na kweli bwana, ndio nikawa nimeenda, nikafika mpaka kwenye ile gesti, akanipa dawa fulani hivi nyeusi.
Ndio.
Basi alinipa aina kama 3 za dawa. Ndio nikafika nikazimimina pale kwenye ule mlango. Nilipomaliza kuzimimina, basi ikafika jioni, nikaingia mle ndani nikalala. Ile kulala tu hivi namuona mama huyu hapo ameshakuja.
Niko chumba.
Kwenye hicho chumba.
Okay.
Naona tena amenisimamia kabisa hivi.
Yeah.
Umeona? Basi nilivyosimama pale, nilivyomuona tu amekuja, ikabidi tu nilale.
Yeah. Yeah.
Umeona, nilivyolala na yeye akafika akalala kwenye kitanda hicho hicho.
Yeah.
Naona alivyolala kwenye kile kitanda,
Yeah.
kulivyokucha sasa asubuhi, ndio sasa nilivyoamka, ndio nikachukua nini?
Yeah.
Nikachukua sasa ile dawa nyingine. Kuna dawa nyingine aliniambia ya pili ya kufanyaje, ukitaka kutoka tu hivi sasa kwenye kile chumba, kuna dawa tena unaweka kwenye mlango hivi, alafu na nyingine unajipaka hivi hivi usoni hivi hivi paka kwenye miguu, ili kusudi sasa ile hali ya kuwa unamuona moja kwa moja ifanyeje, itoke.
Ah. Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Itoke. Sawa.
Umeona? Basi ndio na kweli bana, nikawa nimejitahidi, nikawa nimefanya vile.
Yeah.
Nilivyofanya vile asubuhi, ndio nikawa nimetokamo.
Yeah.
Nilivyotokamo nikawekapo ile dawa, nikarudi sasa kwa yule mganga, nikamwambia aje bwana, tayari nimeshakamilisha.
Aha. Yeah.
Akasema kweli?
Ah.
Akasema eh. Akasema basi haina tatizo. Nilikaa kwa yule mganga zaidi ya wiki 3.
Mm. Wiki 3.
Yani yeye alichoniambia, huna hela ya kunilipa, ila kuna mashamba yangu yapo, utakuwa unaenda unanilimia.
Yeah. Yeah. Mashamba yake. Aha.
Mashamba yake, alikuwa na mashamba hapo ya kwa ni mkulima kidogo.
Eh, eh.
Nikawa naamka asubuhi, naenda nalima, ikifika jioni narudi, hivyo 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 mpaka hizo wiki 3 zikaisha.
Eh. Eh. Ndio.
Mara ya mwisho sasa ndo akaniambiaje, sasa kijana, wewe hata ukisema kwamba sasa uondoke ni wewe mwenyewe sasa.
Mm. Eh.
Mimi kwa hilo nimefanyaje? Nimeshakusaidia.
Malipo yashakamilika.
Unaona, malipo yamekamilika.
Ndio.
Sababu najua huna hela ya kunilipa wewe.
Eh.
Unaona, sababu afu bado nakuona wewe kama vile bado mdogo, ila mambo unayoyataka ni makubwa, mambo ya haraka haraka.
Ndio. Sawa. Eh.
Alichonishauri mganga akaniambia, vitu kama hivi msije mkafanyaje, mkawa mnavifanya, vimeshawazuru watu wengi sana, na wengi sana wameshateseka, na wengi sana mpaka wameshachizi, na baadhi ya wengine wengi mpaka walishakufa ajili ya haya mambo.
Eh. Sawa. Sawa. Eh. Eh. Sawa.
Umeona?
Yeah.
Nikasema ni kweli, sikatai.
Okay.
Umeona? Basi ndio
Eh.
nikaondoka sasa, nikarudi tena kwenda kutafuta maisha sasa mengine.
Aha.
Basi nilipofika sasa nikarudi,
Kwa yule mama akuendelea kutokea tena.
si haikunitokeaga tena ile hali.
Sawa.
Umeona?
Aha.
Ndio sasa nikawa nimerudi, nikaanza sasa tena kufanya kazi sasa za ziwani. Umeona?
Ukarudi ziwani.
Nikarudi ziwani.
Eh.
Nilivyorudi ziwani, nikakutana na bwana mmoja alikuwa na kiboti kinasafisha safisha hii mizigo ya wateja kwenda visiwani visiwani.
Eh. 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 Okay. Ndio.
Umeona?
Eh.
Sasa yule jamaa akaniambia, bwana, mimi hii kazi na kuajiri, ila mtakuwa vijana wangapi?
Eh.
Mtakuwa watatu.
Watatu. Eh.
Naona mimi nikawa watatu.
Okay.
Akaniambia mimi kwa mwezi nitakuwa nawapa shilingi ngapi?
Eh.
Nitakuwa nawapa 150,000 kila mtu.
150,000. Eh.
Ila hizi siku za kawaida nitakuwa nawapa shilingi ngapi?
Eh.
5,000 5,000 kila siku.
Ah, sawa.
Yani kama vile hela ya kula tu, posho.
Posho. Eh.
Bwana nikakubali kufatana na ugumu wa maisha sasa tena niliokutana nao.
Eh.
Umeona, kipindi hicho.
Pindiko. Eh.
Basi siku moja bwana, tuko pale, akaja bwana mmoja.
Aha. Eh.
Yule bwana alivyokuja akasemaje, jamani, akatusalimia vizuri, tuko mwaloni sasa.
Eh. Mm. Mko wapi hapo?
Hapo tuliko kuna kisiwa kimoja,
Mm.
kile kisiwa kinaitwa Goziba.
Gozuba. Okay.
Umeona?
Mm.
Tulivyofika pale, yule bwana akasemaje, bwana, mimi na mizigo yangu.
Eh. Ndio.
Hii mizigo inaenda wapi? Inaenda kuna kisiwa kimoja kinaitwa Ghana.
Eh.
Umeona, mnaweza mkanipelekea?
Mzigo yake.
Tukamuuliza mizigo gani? Akasema bana, mimi na simenti, naona na vitu vitu tu vya dukani dukani.
Eh. Eh.
Umeona?
Eh.
Tukaelewana, wakaelewana pale na bosi.
Wakaelewana naye, walivyomaliza kuelewana pale na bosi yule jamaa, wakaelewana na bosi gharama, akaambiwa 80,000. Naone kuvipeleka pale. Kweli tukapakia, tulivyomaliza kupakia tukabeba, tukaondoka. Lakini yule bwana tulikuwa tumeenda sisi tuko watatu tu, naona yeye wanne.
Mko wangapi nyinyi? Sawa.
Lakini yule bwana tunavyoenda tunamwona kama ni mtu wa kawaida kabisa.
Okay.
Muone. Tumeenda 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 tumeenda, tunaongea vizuri tu, nacheka tu na yeye anaongea vizuri tu. Lakini cha kushangaa bwana, ile tulivyofika katikati ya maji, anasema bane, naombeni mnishushe.
Aha.
Muone. Tukamuulizaje?
Katikati ya maji.
Katikati ya anasema bana, mimi nimefika, naombeni mnishushe.
Mumshushe. Ndio.
Naona. Sasa tukamuuliza bosi, humu katikati ya maji tukushushe? Akasema mimi nimefika, nishusheni vitu vyangu.
Ndio.
Sasa tukawa tunaangaliana na wenzangu, nikawa nawaangalia wenzangu na wenyewe wananiangalia. Ukiangalia anaposema kwamba tushushe ni kwenye maji.
Ndio.
Bwana, tulibaki kama vile tunapigwa bumbuazi yule jamaa.
Aha.
Kushtukizia kwanza yeye mwenyewe akaanza. Akawa anachukua maboksi anadumbukiza majini.
Aha.
Anachukua mifuko ya simenti anadumbukiza majini. Umeona?
Mkone maji.
Kwenye maji katikati ya ziwa.
Aha.
Na sisi ikabidi tulifanye tu nini? Lile zoezi. Kwani sasa tutafanyaje?
Hamkuogopa?
Yaani kama vile tulibaki tunapigwa tu bumbuazi, hatuamini kinachotokea, na ndio mara yetu ya kwanza.
Okay. Ndio.
Umeona vitu kama vile. Ikabidi tuanze kuvishusha, yani unavyochukua box unadumbukiza hivi, maji yanaenda kabisa, unaona ni maji, unaona ni maji, unaona ni maji, mpaka vitu vyote kwenye boti vikaisha.
Yanaingia.
Bado tumepigwa bumbuazi, hatuamini kinachotokea. Kushtukizia vitu vyake vilivyoisha, anaanza kutuambiaje? Kwa hiyo hapa hela sina.
Aha.
Nani niende
Kwa mmefanya kazi bure?
yani alivyotuambia kwamba hivi hapa hela sina, nani niende nikampe hiyo hela?
Aha.
Sasa mimi na wenzangu tukaanza kuangaliana, nani aende wapi kwanza?
Wapi kwanza?
Majini, udumbukie majini, ndio huko kule anakoishi yeye. Umeona?
Alafu ile mizigo mlikuwa mnairusha pale, ilikuwa inaelea au inapotelea mule?
Inaenda kabisa chini. Yaani inamaanisha kama hivi, yani unavyoudumbukiza hivi, yani ni kama vile kule chini kuna mtu anapokea.
Ah. Ah, okay.
Unaona, ni kama vile kuna mtu anapokea. Sababu unavyodumbukiza hivi unaona kabisa hicho kinaenda.
Kinazama.
Ukitoa bebegi hicho kinaenda kabisa. Umeona?
Eh.
Bana, tulikaa pale karibia dakika 15.
Ndio.
Akakomaa kabisa, jameni, twende na mmoja nikampa hela yake.
Mm.
Sasa alikuwepo jamaa mmoja
Mm.
akasema basi twende bana.
Mm.
Yaani anaongea kwa haamini kinachotokea, haamini kabisa.
Sawa. Eh, eh.
Akasema haya twende sasa. Ndio tukafanyaje?
Eh.
Jamaa akaanza kufanyaje? Akamwambia tangulia.